Kwa majina naitwa Siti Abdulrashid, ni mmoja kati ya mshiriki katika hii semina ama program ya TeensInAI Tanzania, ambapo kwa mwaka huu 2022 leo tumeendelea na masomo ambayo ni second day, ambapo masomo ya leo tumesoma kuhusiana na habari ya Hyperthon Interpret ambao ni mambo ya graphics. Tunaendelea kujifunza zaidi. Kila siku tunazidi kuongeza uelewa pale ambapo tulipojifunza, tunaendelea kuongeza ujuzi zaidi na zaidi, ambapo hapo kabla hatukuwa tunafahamu kuhusiana na hivyo vitu. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo.
Na ukiwa kama binti ambaye umeweza kushiriki katika programu hii na maadhimisho ya mwanamke duniani yanafanyika tarehe 8 mwezi wa 3, kipi hasa unajivunia kama binti wa kipekee ambaye umeweza kushiriki katika programu ya Artificial Intelligence na namna jinsi ya kuitumia?
Nikiwa kama binti wa Kitanzania, kwanza nafurahi. Kwanza wameanza kuona nafasi yetu, dunia imeanza kuona nafasi yetu kuwa wasichana nao wana nafasi kubwa ya kuendelea kujua mambo ya teknolojia zaidi, ambapo hapo kabla kwa especially za nchi zetu za Kiafrika hawakuamini kuwa wasichana wanahitaji kujua mambo ya teknolojia zaidi, wakafanya makubwa. Kwa hiyo katika nafasi kama hii ambayo imetolewa hapa na hii TeensInAI imetufanya sisi kuendelea kufahamu zaidi, kupata ujuzi ambao sisi kama Watanzania tutafanya makubwa zaidi wasichana, maana tutakuwa tunatengeneza sisi wenyewe labda maybe program. Siku moja mtakuja kuona msichana ambaye ameandaa website yake ambayo itatumika duniani kote. Kwa namna hiyo wategemee makubwa, wasichoke, waendelee kutuelimisha, kwani sisi wasichana tuna mambo makubwa ambayo tupo nayo, lakini kutokana na hizi tamaduni maybe ambayo ndio zinazidi kutukandamiza. Kwa hiyo wasichoke, waendelee na wasiwache nyuma wavulana, kwa sababu sasa hivi tunaendelea tunasema gender equality, tuseme je, kumwendeleza mwanamke, tunaona wanaume wanaanza kusahaulika. Hapana, wasiendelee kusahaulika, twende kwa pamoja, tushikane mikono, nafikiri tutafika huko tunapohitaji.